السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أيها الأحبة، katika mlango wa kuitumia fursa vyema ni pamoja na kutumia muda wetu katika kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah Azza wa Jalla. Pumzi zetu kama tulivyozinduliwa na kutanabahishwa, anfasuna ma'duda, pumzi zetu zinahesabika kama ambavyo miaka yetu inahesabika. Na maisha uliopewa ya hapa duniani ni fursa ili ujikurubishe kwa Allah Azza wa Jalla, kwani hakika hakuna aliye na shaka miongoni mwetu kwamba ipo siku ataondoka katika hii dunia. Hayupo huyo. Kama ambavyo waliokuwa kabla yetu waliondoka, nasi tutaondoka, na watakaokuja baada yetu wataondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo kama tuna yakini kwamba tutaondoka, kwa nini hatujiandai na kule ambako tunaelekea? Kwa hiyo kama Allah Azza wa Jalla amekupa fursa ya uhai, itumie vyema fursa hii kwa kuyafanya yale ambayo yanaridhiwa na kupendwa na Allah Azza wa Jalla kabla mlango huu haujafungwa. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Mapigo ya moyo ya mwanadamu yanamweleza mwanadamu kwamba maisha anayoishi ni dakika na sekunde tu, ipo siku ataondoka. Na hakika miongoni mwa alama kubwa za kwamba tutakufa ni kuwa tuko hai. Yaani katika alama za mauti ni kuwa hai. Hii ni alama kubwa. Maadamu uko hai, basi tambua kifo kinatembea na wewe muda wowote. Inawezekana ikawa ndiyo hatima yako, ndiyo mwisho wako. Na yasema haya ili tupeane kanuni za kuishi katika hii dunia. Hakika miongoni mwa kheri kubwa zinazomnufaisha mja fi dunya wal akhirah, katika kheri kubwa zinazomweka mja karibu na Mola wake, kama ambavyo zinampendezesha mja mbele ya wenzake, na ni kheri ambazo amezihimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye akajipamba nazo, husnul khuluq, ni tabia njema. Tabia njema ni neno ambalo linaingia sehemu nyingi. Muislamu unatakiwa kuwa na tabia njema katika kuamiliana na Allah Azza wa Jalla. Unatakiwa kuwa na tabia njema katika kuamiliana na wenzako wanaokuzunguka, kuanzia mke pamoja na wale wa nje. Unatakiwa kuwa na tabia njema hata katika kuamiliana na nafsi yako. Mlango wa tabia njema ni miongoni mwa malengo ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika nimetumilizwa ili nije kutimiza tabia njema walizonazo watu. Alitumilizwa kwa watu ambao kama ambavyo walikuwa na sehemu katika tabia mbaya, walikuwa nazo pia tabia nzuri Waarabu, kama vile ikramu, kupenda wageni na tabia mfano wa hizo. Kwa hiyo zile zilizokuwa nzuri alikuja akazikubali, akawaongezea nyingine ili zitimie, na zile zilizokuwa mbaya alizipiga vita na akazikataza. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, maisha yake yote kabla ya utume mpaka baada ya utume yamejaa mafunzo kuhusiana na tabia njema. Kabla ya utume alayhi salatu wassalam, jinsi alivyokuwa anaishi na watu, watu walimpenda, wakampa sifa nzuri, wala hawakuwa na kitabu watu hao wakati huo, wala hawakuwa na dini rasmi inayowakurubisha kwa Allah azza wa jalla. Lakini tabia njema ni maumbile. Tabia njema ni kitu ambacho kinapendeza katika nafsi, hata kwa yule ambaye hana dini, kama ambavyo tabia mbaya ni kitu kinachochukiza hata kwa wale wasiokuwa na dini. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye tabia njema na maadili mema. Tunatambua kwamba alayhi salatu wasalam katika tabia nzuri alizokuwa nazo mpaka watu wa Maka wakamsifia kwa tabia hizo ni as-sidqu wal amana. Alikuwa mkweli na alikuwa mwaminifu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kabla ya utume, kwa watu wa Maka walikuwa wanamtambua kwa sifa nzuri mbalimbali, lakini hizi mbili mpaka walikuwa wanamuita kwa sifa hizo, as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Naam, mwaminifu. Ndio maana watu walikuwa wanaweka mali zao kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili azitunze. Alikuwa mwaminifu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapakuwa na benki wakati ule, lakini mikono salama ilikuwa ni mikono ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kabla ya utume. Ndio maana mnakumbuka katika historia, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuamrishwa kufanya hijra, alikuwa na amana za watu zinatakiwa kurudi kwa wenyewe, na asilimia kubwa ya hao wenyewe si Waislamu. Hakusema hii ni haki yangu, sasa nimeamrishwa nihame, naondoka na kila nilicho nacho, bali alimuacha Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu liyarudda al-amanati ila ahliha, ili arudishe zile amana kwa wenyewe. Wallahi, kuna baadhi yetu, Allah atuongoze, tunapokopa kwa lengo la kulipa kwa yule asiyekuwa Muislam, inafika wakati tunajihalalishia hawa mali zao halali yetu, hii sirudishi abadan. Haya si maelekezo ya Uislamu. Kwa yoyote ambaye utakopa kwake, wachilia mbali kuaminiwa kwamba nitunzie, nitakuja kukichukua muda fulani, hata kile ambacho umekikopa uaminifu ni kulipa, lakini kile ambacho umepewa ili ukitunze, hata kama aliyekuamini si wa dini yako, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, unatakiwa kuwa mwaminifu kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika watu ambao tumepoteza al-amana, uaminifu, Waislamu tunatajika. Uaminifu wetu umeshuka sana, umebaki asilimia ndogo, kiasi ya kwamba kwenye baadhi ya miamala tunaogopana kwamba kwenye hili nikimpa Muislamu nimeliwa, kwenye hili nikimpa mwenzangu nimeumizwa, tunaogopana. Leo inafika wakati tuko radhi kazi zetu sisi kwa sisi tuwape wale wasiokuwa sisi, maana takuwa waadilifu katika kuzifanya kazi. Lakini ukimpa kazi Muislamu mwenzako mtavutana, na anajua huna pa kumpeleka. Ukisema nakupeleka kwa mtendaji, ya akhi ittaqillah, tumalizane sisi kwa sisi, innamal mu'minuna ikhwa. Ukimwambia anakufunga wewe, ndo atakusomea msahafu mzima, hadithi zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili usimfunge, kwa sababu Waislamu ni ndugu. Naam, ni ndugu. Sasa kwa nini uniumize kwenye changu? Leo mpaka misikitini jamani, tunayaona haya. Tunakuwa na kikazi kidogo kinahitaji fundi, anaweza akaletwa fundi asiyekuwa Muislamu. Sio kwamba Waislamu hawapo, wapo, lakini tunaumizana sana sisi kwa sisi. Unampa kazi Muislamu mwenzako, ataifanya kwa namna ambayo haina ubora, dharura zake haziishi. Mwisho wa siku anaweza akakupiga kwa sababu anajua msikiti nyumba ya Mungu.
Naye anahisi amekula mali ya Mungu, sio ya Waislamu. Kama amekula mali ya Mungu, atamwomba Mungu msamaha na Mungu atamsamehe kirahisi tu namna hiyo. Kwa hiyo Waislamu tumepoteza al-amana, tumepoteza uaminifu katika mali, tumepoteza uaminifu katika kazi, tumepoteza uaminifu katika miamala, tumepoteza uaminifu hata katika familia zetu. Leo nahisi fulani bana yule akikatiza nyumbani kwangu hakika hatari, natakiwa nimpige vita kwa nguvu zote, maana yule bwana si mchezo, maneno mawili tu kaondoka naye. Wapo Waislamu wa sampuli hiyo, kwamba yule hapati shida, ukimpa mgongo tu, ukigeuka kaondoka naye. Waislamu hao. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa muaminifu, ni sehemu katika tabia njema, mpaka wakamuita al-amin. Alikuwa kadhalika as-sadiq, msema kweli, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu walikuwa wanakubali mazungumzo ya Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kupewa utume, kwamba huyu akisema jambo kweli ni jambo la kweli. Wakati Al-Kaaba imevunjwa inarudiwa tena kujengwa, kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, imejengwa imejengwa imejengwa, imefika sehemu ya kuweka jiwe jeusi, Al-Hajarul Aswad. Ilikuwa ni dili kuliweka jiwe jeusi pale mahala pake. Makabila yakavutana kwamba sisi tuna haki zaidi, sisi tuna haki zaidi. Kila mtu anataka hiyo manqaba, anataka huo ujiko, ili historia iandikwe kwamba wakati Al-Kaaba inarudiwa kujengwa, jiwe jeusi liliwekwa na Makuraish, jiwe jeusi liliwekwa na Bani Makhzum, jiwe jeusi liliwekwa na fulani. Inakuwa ni sifa hiyo. Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake. Mwisho akasema hapana, tusivutane hivi, hebu tukae hapa kwenye ujenzi, tumsubiri mtu wa kwanza atakayekuja, atakuwa ndiye ambaye atatuhukumu kwamba nini kifanyike, na tukubaliane kwamba hukumu yake atakayeitoa ndiyo tutakayoiridhia. Yani wamekaa msikitini kama hivi kwa mfano, wanasema wa kwanza atakayeingia hivi sasa atakuwa ndiye hakimu wetu. Kwa bahati wa kwanza kuingia akawa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote wakainua sauti zao, radhina bil amin, tumemridhia huyu mwaminifu kuwa ndio hakimu wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kweli Bwana Mtume alikuwa mwaminifu. Alipoingia akamwambia, leteni kitambara kizito. Likawekwa jiwe jeusi katikati ya kitambara. Akasema kabila fulani lishike kitambara kwenye ncha ile, kabila jingine ncha ile, kabila jingine ncha hii, kabila jingine, yale yaliokuwa yanavutana vutana, Kwa hiyo kila kabila likateua watu wakabeba kile kitambara ambacho katikati yake kuna jiwe jeusi. Limebebwa mpaka kwenye Alkaaba pale ambapo linatakiwa liwekwe. Nani sasa atalitoa kwenye kitambara aliweke mahala pake? Bwana Mtume akalibeba mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akaliweka pale. Kwa hiyo kesi ikawa imemalizika. Lakini alimridhia Mtume alayhi salatu wasallam kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa mkweli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kutumilizwa kwake na kupewa kazi ya kufikisha da'wa, alipoamrishwa aidhihirishe da'wa yake baada ya kupita kipindi cha takriban cha miaka mitatu analingania kwa siri, Ikafika wakati Allah akamwambia fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, pasua, weka wazi hichi unachoamrishwa kukifanya, jitangaze alanan, wewe ni nani. Fasaida ala safa wanada qaumahu, tunasoma mpaka kwenye vitabu vidogo hivi. Akapanda juu ya mlima Safa Makka pale, na sasa hivi jengo la msikiti limekuwa kubwa mpaka Safa na Marwa zimeingia katika jengo, ijapokuwa anasema kule sio msikiti, lakini jengo la msikiti limeshikana. Bwana Mtume akapanda juu ya Safa akawaita watu kwa makabila, ya banu fulan, ya bani fulan, ya bani fulan. Watu wakakusanyika, maana wanajua huyu bwana anatuita ana jambo, hajawahi kutufanyia maskhara. Watu wakaja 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 wakaja. Akawaambia, jamani, mnaonaje nikiwaambia kwamba nyuma ya huu mlima kuna adui anataka kutuvamia?
Mtaniamini? Wakawambia au wakasema, naam, tutakuamini. Ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nashatika ila al'an, kwa sababu hatujawahi patapo kukusikia unadanganya tangu utotoni mwako mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukituambia nyuma ya mlima kuna adui, tutakuamini, maana wewe ni mkweli. Akatumia fursa hii akamwambia, hakika mimi ni muonyaji niliyetumwa na Allah nije niwaonye juu ya adhabu inayoumiza kama mtaendelea kubaki hivi. Hapo sasa wakaidi ndo wakadhihiri kina Abu Lahabin, wengine akawaingia wakaondoka nayo, lakini Abu Lahab akashindwa kustahimili kwa kiburi na jeuri, akamwambia tabban laka ya Muhammad saira al-yawm alihadha jama'tana, uangamie Muhammad wewe, yani hili tu ndilo ambalo limekufanya utukusanye. Katumia kiburi, lakini tayari walishasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mkweli. Allah akateremsha maneno ya kumlani Abu Lahab na kumbashiria moto. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Mtume alayhi salatu wassalam kwa tabia njema alizokuwa nazo ndiye aliyesifiwa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad unazo tabia nzuri. Hii ni heko, takaso, sifa njema zitokazo kwa Allah azza wa jalla kumsifia mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana tuna mengi ya kujifunza katika mlango wa tabia njema kuhusiana au kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuja kutaja baadhi ya mambo mwishoni ambayo yanaingia kwenye tabia njema. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza kwamba katika ibada adhim zenye uzito mbele ya Allah azza wa jalla ni pamoja na tabia njema. Na hakika Muislam aliyekamilika katika Uislamu wake ni yule aliyejipamba na tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam, inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa, hakika katika wale waliobora miongoni mwenu ni wale wenye tabia njema. Zaidi ya hapo akasema kwenye hadithi iliyopokelewa na Anas au na Abu Darda radhiyallahu anhu, والحديث أخرجه الترمذي وهو حديث حسن صحيح. Amesema alayhi salatu wassalam, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi al-mu'mini yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu ambacho kitakuwa na uzito siku ya kiyama kwenye mizani ya matendo ya muumini kushinda tabia njema. Tabia njema itaongeza uzito mkubwa katika matendo mema ya muumini kwenye mizani ya matendo siku ya kiyama. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhiya, na Allah azza wa jalla anamchukia mtu mwenye tabia mbaya, mwenye maneno machafu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametangaza kwamba katika wale ambao atakuwa nao karibu siku ya kiyama ni pamoja na wale waliojipamba na tabia njema katika hii dunia. Qala alayhi salatu wassalam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, hakika katika wale ambao watakuwa karibu nami siku ya kiyama, watakaokuwa wanapendwa na mimi siku ya kiyama, ahasinakum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia njema, watakuwa karibu kwenye majlis na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ameahidi kwamba yeye atadhamini pepo kwa wale ambao watajipamba na tabia njema kwenye baadhi ya vipengele. Kwenye hadithi ya Abu Umama Al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, hadithi aliyopokea Abu Dawud qala alayhi salatu wassalam, tuisikilize vizuri hii hadithi. Ana za'imun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, wa bi baitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, wa bi baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu au liman hassana khuluquhu. Mashallah. Bwana Mtume kataja baadhi ya vitu ambavyo vinaingia katika tabia njema, alafu mwisho akaitaja tabia njema yenyewe. Anasema ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, mimi ni mdhamini wa nyumba ambayo itakuwa pembeni mwa pepo. Ni mdhamini nyumba hii ataingia nani? Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye ataacha mijadala isiyo tija, wa in kana muhiqqan, hata kama ana haki ya kuingia katika hiyo mijadala. Yule ambaye anaacha malumbano, na hii ni sehemu katika tabia njema. Muislamu si mtu wa malumbano lumbano ambayo hayana tija, ambayo hayana maana, hata kama ana haki kwenye hilo, lakini madamu hakuna tija wala hakuna maana, anayapuuza. Kwa hiyo kama utaweza kujizuia ukaacha kuingia kwenye malumbano na mijadala na uhasama usiokuwa na maana, Bwana Mtume anasema kuna nyumba peponi na kuhusu, fi rabadil janna, fi taraf aljanna, pembeni pembeni mwa pepo huko, au mwanzoni mwa pepo kwa lugha nyingine. Wa dhi baitin fi wasati aljanna, lakini pia ni mdhamini wa nyumba iliyopo katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa yule ambaye ataacha kudanganya hata kama anatania. Maana uongo si katika tabia njema, bali kinyume chake asidqu, ukweli ndiyo tabia njema. Kwa hiyo Bwana Mtume anaahidi kwamba yule ambaye ataacha uongo, kinyume chake akajipamba na ukweli, anamuahidi kwamba atamdhamini pepo katikati au nyumba katikati ya pepo kama ataweza kuacha kudanganya. Wa in kana maziha, hata kama anatania. Yani maanahu la takdhibu wa in kunta mazihan, usidanganye hata kama unatania. Kuna watu hii ni khulqa yao mpaka wamezoeleka na wanadanganya ili tu wawachekeshe watu, na unajua kabisa anachokisema si cha kweli, anakisema katika mlango wa utani, lakini si tabia nzuri kwa Muislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ole wake yule ambaye anawahadithia watu jambo kisha anawadanganya ili tu wacheke. Ole wake, ole wake. Kwa hiyo kama utaweza kuacha kudanganya, kama utaweza kuacha uongo, Bwana Mtume anasema una nyumba katikati ya pepo. Lakini mwisho akasema wa baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, pia namdhamini nyumba juu ya pepo, yani kwenye pepo ya juu, yule ambaye atakuwa na tabia njema. Yule ambaye atakuwa na tabia njema kwa ujumla, Bwana Mtume anasema ana nyumba yake kwenye pepo ya juu. Ndio maana tunarudi kwenye hadithi tuliyotangulia kuisoma, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinakum akhlaqa. Kwamba mwenye tabia nzuri atakuwa karibu na Mtume hivi fil janna, na pepo ya Mtume ni ya chini au ya katikati? Ya juu, pepo ya juu zaidi. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na tabia njema naye ana nyumba kwenye hiyo pepo ya juu huko, atakuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa. Katika mwendelezo wa hadithi hii ambayo ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume akaigeuza karata upande wa pili. Baada ya kuwataja wale ambao watakuwa nao karibu siku ya Kiyama, akawataja wale ambao watakuwa nao mbali pia, ili tuendelee kuchukua tahadhari. Akasema, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawm alqiyama, na hakika katika wale ninaowachukia na watakaokuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharun, Wabwabwajaji. Sawa? Athartharuna, wabwabwajaji, watu wa kubwabwaja. Si mnajua kubwabwaja eh? Nafikiri kirangi hichi kubwabwaja, mboyoyo. Athartharun, watu wa mdomo wale wanaongea ongea sana, maneno yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na maana, anashindwa kujizuia. Kila penye wawili yeye ndiye msemaji, kila penye watatu yeye ndiye anayesikilizwa. Kinywa chake hakikauki mpaka mate anamtoka ukando, na anachozungumza wala hakina maana. Hawa watakuwa mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema wal mutashaddiquna, na katika wale ambao watakuwa mbali na Mtume kadhalika ni wale wanaojigamba kwa maneno mbele ya watu, wanaitwa almutashaddiquna, wanajigamba kwa maneno mbele ya watu. Qala wal mutafaihiquna, kadhalika na wale ambao watakuwa mbali nami siku ya Kiyama ni wale ambao wanazungumza na watu kwa kutumia maneno magumu ili wawaonyeshe watu kwamba wanaijua lugha vizuri na wao ni mafasaha zaidi na wanajifakhiri kwa lugha hiyo wanayoizungumza. Yani haya yote yapo katika kusema, bimaana katika mlango wa tabia njema kama tutakavyokuja kuashiria ni pamoja na qillatul kalam, ni kutokuwa na maneno mengi. Madamu hakuna haja ya kuzungumza, zungumza kadri ya haja. Ni sehemu katika tabia njema tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala anasema husnul khuluq, tabia njema kwa ujumla wake, ikhtiyarul fadail, ni kuyafanya yale yaliyo na fadhila, yale yaliyo mazuri, wa tarku radhaili kwa ujumla, na kuyaacha yale yaliyo mabaya. Qala waqad jamaa jama'atun mahasina al-akhlaqi fi qawlihi ta'ala, na kuna baadhi ya wasomi wamesema kuna aya inakusanya tabia njema kwa ujumla wake, nayo ni maneno ya Allah azza wa jalla aliposema kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Wanasema hadhihi al-aya jima'ul khuluqil hasan, aya hii ndiyo mlango uliokusanya tabia njema. Mambo matatu lakini ni misingi katika tabia njema: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Nini maana aya hii? Nini maana ya maelekezo haya aliyoelekezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Khudhil afwa maana yake pokea kilicho sahali kutoka kwa watu. Pokea kilicho sahali. Amiliana na watu katika mlango wa kuwasamehe, hata katika tabia zako, tabia zao. Amiliana na watu jinsi watu walivyo, na usitake kila mtu awe kama ulivyo wewe. Unatakiwa uwe na tabia njema, lakini watu wanatofautiana katika tabia. Kwa hiyo kila mmoja aamiliana naye kama alivyo. Usitake kila mmoja aamiliane na wewe kama inavyotakiwa. Kuna watu hawajafikia hiyo daraja. Wewe kuwa na tabia kama itakiwavyo, lakini kwenye kuamiliana na watu, amiliana na watu kama walivyo. Alafu ukiweza kuwaelekeza kwenye tabia njema zaidi ni vyema. Sijui tunaelewana? Ndiyo maana ya khudhil afwa. Jamani, kila mmoja hapa ana hadhi yake, kila mmoja ana nafasi yake. Wewe ni baba wa familia, una heshima yako katika familia yako. Wewe ni kiongozi, una heshima yako kwa wale ambao unawaongoza. Lakini mara nyingine inatokea anakuja mtu haitambui hiyo nafasi, anakufanyia mambo ya kipuuzi. Hapa ndio khudhil afwa, amiliana na watu kwa wepesi. Mfano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika hadithi sahihi, siku moja alijiwa na bwana mmoja mbedui, na taban mabedui tabia zao kidogo wana tabia ngumu. Akampiga roba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamshika matai kwa lugha nyingine, kamkunja hivi mbele ya masahaba zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wakataka kumvamia yule bwana, bwana Mtume akasema mwacheni, mwacheni, huyu atakuwa ana jambo sio bure. Akamwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi a'tak. Ndio anachotaka tu, ewe Muhammad, nipe katika mali uliopewa na Allah azza wa jalla. Anataka mali, kumbe amekuja kuomba, lakini bedui huyu hana ustarabu. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma dhahik. Bwana Mtume akamtazama huyu mbedui alivyomshika tai, alafu anaomba tena msaada, akacheka. Akawaambia masahaba, atu, mpeni hii mali ambayo anataka. Baada ya yule bwana kusikia amri ya Mtume kwamba mpeni, akamwacha Mtume, akapewa mali akaondoka. Wewe unaliweza hilo? Unatembea, amekuja mtu akakupiga mtama, huna habari, naomba buku, atakutana na ngumi kama sio kichwa. Huna adabu. Hey, hey, hey. Inawezekana wewe ni mtu wa hadhi, mtu wa heshima, lakini alichokufanyia sicho, hata kama huna hadhi hiyo, lakini kupigwa mtama hapo chini ya mti, kweli inapendeza hiyo? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na kifua kweli, nafasi yake ni nafasi kubwa kama zilivyo nafasi za mitume, lakini yeye yake ni kubwa zaidi. Nabiullahi Musa, Allah anasema ndani ya Qur'an, wa kana inda Allahi wajiha, na mbele ya Allah ni mtu ambaye anajaha, ana nafasi. Na tunatambua nafasi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kubwa zaidi kuliko nafasi ya nani? Ya Nabiullahi Musa mbele ya Allah. Kidaraja Nabiullahi Muhammad ndio number 1, hawa wengine wanakuja baada dhalik. Kwa hiyo mtume kwa nafasi yake, kwa jaha yake, kwa hadhi yake anafanyiwa hiki. Naam, alikuwa anafanyiwa na anasamehe, maana alikuwa na kifua kipana. Khudhil afwa. Kwa hiyo aya inatuelekeza la kwanza, khudhil afwa, ay min akhlaqi nnas min ghairi tajassus, amiliane na watu kwa tabia zao jinsi walivyo bila ya kupekenyua pekenyua, na wakubali watu kama walivyo. Kuna cha kuwaelekeza baada dhalika waelekeze. Lakini jambo la pili, wa'mur bil urfi, na waamrishe watu mema, yawe ni mema kisheria au yawe ni mema kimazoea ambayo hayajapingana na sheria. Wa'mur bil urfi, jambo la pili hilo, waamrishe watu mema, wakubali kwanza vile walivyo, alafu kama una cha kuwaelekeza waelekeze. Kwa hiyo mwanzo unaambiwa wakubali watu kama walivyo, alafu amrisha mema. Inawezekana wewe ni mstaarabu, umestaarabika, umekwenda kwa watu ambao hawana hili wala lile, wakubali kwanza, hawa nilionao wako hivi. Kwa hiyo ni lazima katika muamala wao kutakuwa na moja, mbili, tatu. Baada dhalika wafunze kile ambacho wanatakiwa wawe nacho. Wa a'rid 'anil jahilin, na wape nyongo majahili. Kwa lugha nyingine, wapuuze wapuuzi, wapuuzi wapuuze. Aya hii kama tunavyoona ina vitu vitatu, lakini wanachuoni wanasema imekusanya mlango wa tabia njema. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Alimamu Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, لما أنزل الله عز وجل على نبيه هذه الآية خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين قال ما هذا يا جبريل؟ Bwana Mtume alimuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril, ni kuna nini hasa kwenye aya hii? Kuna siri gani hasa? Qala Jibril akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha amaraka an ta'fuwa amman zalamak. Allah anakuamrisha katika aya hii umsamehe yule aliyekudhulumu.
Kwa hiyo katika tabia njema tunazofunzwa kwenye aya hii, ya kwanza ni alafu, kusamehe. Tutakuja kusimama kidogo. Watutia man haramaka, na Allah anakuamrisha pia umpe aliyekunyima, ni katika tabia njema. Tutasimama pia kidogo. Watasila man qata'aka, na umuunge yule aliyekukata. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Kwa mambo matatu ambayo Jibril kamtajia Mtume alayhi salatu wassalam kuwa yamebebwa na aya hii ni katika milango mikubwa ya tabia njema. Jambo la kwanza, alafu ani dhalim, kumsamehe aliyekudhulumu, kumsamehe aliyekudhulumu. Na msamaha kwa yule aliyekudhulumu ni pale ambapo unaweza kulipiza, unaweza kumfanya chochote. Hapo ukiweza kumsamehe, hakika hiyo ni tabia njema, bali ni kilele cha tabia njema, na Allah azza wa jalla amelielekeza hilo. Tunasoma ndani ya Qur'an katika sifa za watu wa kheri, watu wa peponi, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wanazuia hasira zao, lakini pia wanawasamehe watu. Antafua amman dhalamak. Imeelezwa katika baadhi ya vitabu kwamba Al-Husayn ibn Ali, la Ali ibn al-Husayn, mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja akiwa anaandaliwa maji ya kutawadha na kijakazi wake, anatoa maji ili atawaze. Wakati yule kijakazi anakuja na birika, sijui nini kimetokea, ile birika ikamponyoka, ikampiga yule bwana kwenye Al-Ali ibn Husayn, ikampiga ile birika kwenye uso wake na ikampasua. Akamwangalia huyu kijakazi kwa uso wa hasira. Kijakazi akaona leo limekwisha, lakini alipokimbilia ni katika aya hii. Alipotazama watu akasema walkadhimin alghaidh, na anajua huyu bwana anayejua hii aya walkadhimin alghaidh, akamwambia kad kadhamtu ghaidhi, kwamba waja wema wanazuia hasira zao. Akamwambia mimi nimezuia hasira zangu, sikufanyi kitu, bahati yako wewe. Walafina anil nas, na wale wenye kusamehe watu, akamwambia kad afautu anki, nimekusamehe, nimezuia hasira na nimekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Akamalizia yule mwanamke hiki kipengele, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema. Akamwambia idhhabi fa anti hurra min al'an, nenda kuanzia hivi sasa wewe uko huru. Alikuwa ni mwanamke ambaye anammiliki. Alafu ani dhalim. Bwana Mtume ametupigia mifano mizuri katika mlango huu, kumsamehe dhalimu pale ambapo ameshaingia katika himaya yako, unaweza kumfanya chochote. Taban, kulipiza kisasi hakuna ubaya. Wajazau sayiatin sayiatun mithluha, malipo ya unyama unyama tu. Wajazau sayiatin sayiatun mithluha, lakin faman afa wa aslaha fa ajruhu, atakayesamehe hakika huyu ana ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini ukilipiza kisasi bilmithli, kama vile ulivyofanyiwa, wala huna kosa mbele ya Allah. Lakini ukiweza kusamehe, hakika kheri ni kubwa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wama zada Allahu ta'ala abdan bi'afwi illa izza, siku zote mwenye kusamehe Allah anamuongezea utukufu. Wakati mji wa Makka unakombolewa mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya, Bwana Mtume alikutana na watu ambao walimkera sana katika dawa yake wakati yuko Makka, Kabla hajahamia Madina, aliwatia nguvuni watu ambao walimkera sana, lakini wapo wengi ambao aliwasamehe katika wale ambao walimkera. Kuna habari inasimuliwa katika tarikh, ijapokuwa baadhi ya wanachuoni wanasema haya maneno hayajathibiti, ijapokuwa Mtume alisamehe kweli, kwamba aliwakusanya wale watu ambao walikuwa wanamkera baadhi yao, akamwambia mnajua mtawafanya nini sasa hivi? Maana yeye ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye nguvu.
Wako chini yake sasa. Makka iko kwenye serikali yake. Wakamwambia khairan akhun karimun wa ibnu akhin karim, wewe ni mtu mkarimu, kijana wa mkarimu kadhalika. Kwa hiyo tunachotarajia kwako ni ukarimu. Wamekuwa wapole katika lugha. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni kuanzia sasa nyinyi mko huru. Tukio hili lilitokea la Bwana Mtume kusamehe, ijapokuwa utaratibu tu wa kisa jinsi kilivyosimuliwa na maneno yake kuna walakini, lakini iwe itakavyokuwa, tunaamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuna watu walimtesa, mwisho wa siku akawaacha huru baada ya kuwa tayari anaweza kuwafanya lolote. Hii inahitaji kuwa na moyo sana. Kumsamehe aliyekukosea ile hali unaweza kulipiza kisasi, ni moyo wa pekee. Kwa hiyo hii ni sehemu katika tabia njema, ni mlango katika milango ya tabia njema, alafu ani dhalim, kumsamehe aliyekudhulumu. Tunaliweza hilo jamani? Inawezekana hatujafikia huko. Tunatakiwa kwanza tutoke kwa wale ambao tunawadhulumu bila haki, ili ndio tuweze kufikia kuwasamehe wale waliotudhulumu. Antafu amman dhalamak. Jibril anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, Allah katika hili anakuamrisha umsamehe yule aliyekudhulumu. Watutia man haramaka, na umpe yule aliyekunyima. Hili ndio zito zaidi, umpe yule aliyekunyima. Jaalia leo una shida ukamfuata mtu, bana, nimekwama familia, matatizo hivi na hivi, naomba 50,000 tu, mwezi ujao insha Allah taala namaliza, na unaamini anazo, akakatalia kav kav, basi ukapata namna nyingine, Allah akakufungulia. Imefika wakati karata imegeuka, uko vizuri yuko vibaya, anakufuata, bana, naomba 20,000 tuna matatizo kidogo, na bado unakumbuka kwamba huyu ndio yule nilomfuata kwa 50 akanikatalia, leo ataka 20, nimfanyeje huyu? Katika hali tu ya kawaida utamuuliza, unanikumbuka? Lakini unakumbuka siku niliyokuja kwako? Hakuna haja ya kutonesa kidonda. Wema ni kumsaidia kama unaweza kumsaidia. Watu'tiya man haramaka, umpe yule aliyekunyima. Lakini jambo la mwisho lililotajwa hapa katika hii hadithi, watasila man qata'ak, katika tabia njema umuunge udugu yule ambaye amekukata udugu. Na hili nalo pia ni zito, lakini ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Umuunge udugu yule ambaye amekukata udugu. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni, ewe Mtume wa Allah, mimi nina ndugu zangu, kila ninavyojaribu kuwa nao karibu wao wananikata, kila ninavyojaribu kuwafanyia wema wao wananifanyia ubaya, nifanyeje hapa ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia alayhi salatu wassalam, ikiwa unavyosema ndivyo ilivyo, endelea kufanya hivyo, Allah yuko pamoja nawe, na wao wataendelea kupata tabu, na hali yao ni sawa na mtu alaye majivu ya moto. Bali amesema alayhi salatu wassalam, laysa alwasil bilmukafi, anayeunganisha udugu hasa si yule ambaye analipa wema. Yani nampigia kakaangu simu kwa sababu ananipigia, namsaidia jamaa yangu kwa sababu ananisaidia. Huu si wema uliokamilika. Wema uliokamilika ni kumsaidia yule asiyekusaidia, ni kumjali yule asiye kujali. Na haya ndiyo maelekezo ya sheria. Hakuna kisasi kwenye hili. Ndugu yako kila unavyomfanyia namna, yeye amekuwa tofauti kabisa, wewe endelea kumfanyia khairi. Kila unavyojaribu kuwa naye karibu, yeye anakukataa, wewe endelea kujaribu hivyo hivyo kuwa naye karibu mpaka ifike mwisho. Ukiweza kuyafanya haya, wewe kweli ni wasil, ni mtu ambaye unaunganisha udugu Wakati ambao ndugu zako wanataka kuukata huo udugu. Katika tabia njema tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arifqu, ni kuwa wapole. Arifqu, upole. Tumefundishwa hii na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume aliwahi kumwambia mmoja katika masahaba zake, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, alhilmu walanat. Hakika wewe unayo mambo mawili ambayo yanapendwa na Allah azza wa jalla, upole na busara. Ni katika sifa njema ambazo Muislamu anatakiwa kuwa nazo. Bali anasema Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah ni mpole, anapenda upole katika mambo yote. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Allah ni mpole na anapenda upole. Tuwe wapole katika kuamiliana na watu, tusiamiliane na watu kwa ugumu, tuamiliane na watu kwa upole. Na kuamiliana na watu kwa upole ni sababu ya kuutangaza Uislamu na kuwalingania watu katika Uislamu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rahma za Allah umekuwa mpole kwa watu, ewe Muhammad, na lau ungelikuwa mkali mgumu watu wangekukimbia. Ukiamiliana na watu bishidda, ukiamiliana na watu kwa ugumu, hakuna ambaye atabaki na wewe. Hata mke wako atakukimbia, hata watoto wako watakuogopa ambao walitakiwa wakupende. Lakini amiliana na watu birifqi wallin, kwa upole na kwa utaratibu. Mfano mmoja katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunakumbuka kisa kinachosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kuwa siku moja kuna mbedui aliingia msikitini, akaenda kwenye kona ya msikiti akaanza kujisaidia haja ndogo, na watu wamekaa msikitini kama hivi, kikaingia kidume kikaenda hadi kule kikaanza kujisaidia haja ndogo ndani ya msikiti. Lakini alikuwa bedui, na bedui tabia zao ni za pekee. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipomuona wakataka kumshambulia. Bwana Mtume akawaambia, da'uhu, muacheni amalize kujisaidia. Wakamwacha akajisaidia. Kisha akasema, ariqu ala baulihi sajlan min ma'in, mwageni pale alipojisaidia ndoo ya maji. Kisha akasema, fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina, nyinyi mmetumilizwa, mmehitariwa kwa watu, mkapewa hidaya ili muwafanyie watu wepesi, sio muatie watu katika uzito. Kuamiliana na watu birifqi, kwa upole. Unavyoamiliana na anayejua ni tofauti na unavyoamiliana na asiyejua. Asiyejua anahitajia upole katika mlango mpana zaidi kuliko anayejua. Unaweza kumkemea kwake ikawa ndio upole anayejua, lakini asiyejua ukimkemea umemtimua. Ndio maana huyu bwana baada ya kuona ule muamala wa Mtume alayhi salatu wassalam akaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpongeza, kisha akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah nihurumie mimi tu na Muhammad, wala usimhurumie yoyote kati ya hawa waliobaki hapa. Nirehemu mimi na Muhammad tu, lakini wengine hawa usiwarehemu. Bwana Mtume akamwambia, laqad hajjarta wasi'a, umekipunguza kitu ambacho ni kipana. Rahma za Allah zinaweza kuwafikia wote hawa, wa rahmati wasi'at kulla shay. Lakini ashahid ni upole ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameamiliana na huyu bwana, ikawa ni sababu ya kuomba rahma za Allah azza wa jalla zimwendee yeye na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yao. Ijapokuwa dua hii ilikuwa ni dua ya makosa, lakini inaonyesha ni kiasi gani muamala wa upole unamuathiri yule ambaye unaamiliana naye. Alifikia kusema Mtume alayhi salatu wassalam, man yuhrami rifqa yuhrami alkhaira kullah, aliyenyimwa upole huyu amenyimwa khairi zote. Aliyenyimwa upole huyu amenyimwa khairi zote. Katika maana ya upole Ni kulitafakari jambo kabla ya kulifanyia maamuzi. Ni upole pia huu. Na aliyenyimwa hili hakika majuto yake ni mengi zaidi kuliko mafanikio yake. Leo ni watu wangapi wanafanya maamuzi magumu? Akitulia, akilidurusu jambo, akilifuatilia, anakuja kubaini kwamba alivyofanya sivyo. Leo unaweza ukamhukumu mtu hukumu nzito, umeshamhukumu, umeshamaliza, baadaye unakuja kubaini kwamba la, mbona ile hukumu sio kiasi chake, kumbe nilichokidhania sicho. Kwa hiyo ukinyimwa upole, umenyimwa kheri zote. Tujipambe na upole. Hakika upole ni katika sifa nzuri ambazo Muislamu anatakiwa kuwa nazo. Kadhalika miongoni mwa sifa nzuri, kadhmul ghaidh, kama ilivyotajwa, ni kuzuia hasira. Miongoni mwa tabia nzuri ni kuzuia hasira. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kufuatwa na mmoja katika masahaba zake, akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Allah niusie. Bwana Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Bimaana unapokasirika usiwe mtumwa wa hasira zako, zuia hasira zako. Yule bwana akarudia, ausini ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah. Kila anaporudia Bwana Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike, bimaana usiwe mtumwa wa hasira zako. Kuzuia hasira sio kutokasirika. Kukasirika ni maumbile, lakini kuzuia hasira ni katika tabia njema. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ametupa maelekezo kwamba unapokasirika, kama umesimama kaa, na kama umekaa lala. Lakini pia muombe Allah akulinde na shari za sheitan, kwa sababu hasira zinatoka kwa nani? Kwa sheitan. Useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili uweze kuzuia hasira zako na kuzicontrol hasira zako. Kadhalika miongoni mwa tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo ni kuwa na maneno mazuri, ni kuwa na kauli nzuri. Tumeharibu sehemu nyingi kwa sababu tu ya maneno yetu, kama ambavyo tumetengeneza sehemu nyingi kwa sababu tu ya maneno yetu. Jamani, maneno yanajenga kama ambavyo maneno yanaweza kubomoa. Kwa hiyo Uislamu jinsi ulivyoelekeza, umeelekeza tuwe na vinywa vizuri. Ndio maana tumeisoma hadithi kwamba katika wale ambao hawapendwi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na wale wenye maneno mengi ambayo si maneno mazuri. Sababu mwisho wa siku atazungumza mabaya, atatusi, atatukana, atavunjia watu heshima. Ni jambo ambalo Allah azza wa jalla halipendi. Na kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya nini? Ndimi zao tu na maneno yao machafu waliokuwa nayo. Bali imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba katika vitu vikubwa vitakavyowaingiza watu motoni ni chumo za ndimi zao. Bwana Mtume anamuhusia Muadh, anamwambia ya Muadh, chunga sana ulimi wako. Akasema ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, nichunge ulimi unamaanisha hata yale tunayoyasema tutakwenda kuhesabiwa kwayo siku ya Kiyama. Bwana Mtume akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh. Ni maneno ya kuonyesha mshangao kama kumweka sawa yule unayezungumza naye, wala si dua inayokusudiwa dhahiri yake. Kisha akamwambia, je, kuna kitu ambacho kitawaingiza watu kwa wingi motoni zaidi ya vile walivyovichuma kwa ndimi zao? Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuwa na ulimi mtamu, unatakiwa kuwa na maneno mazuri. Inakugharimu nini kuzungumza na mtu neno zuri? Ili hali Mtume alayhi salatu wassalam anasema wal kalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri pia ni sadaka. Inna Allaha yakrahu alfahisha albadhi, Allah azza wa jalla anamchukia mtu mwenye mdomo mchafu, mtu mwenye maneno machafu. Kwa hiyo katika tabia njema ni kuwa na maneno mazuri na kuepuka maneno machafu, yale ambayo yanawavunjia watu heshima, yanawatusi watu, Yanawakashifu watu, lakini maal asafi shadid tunaishi katika zama ambazo wale ambao tulitaraji watuelekeze tuzungumze maneno mazuri, tunajifunza kwao maneno mabaya. Adduat, walinganiaji. Tunaishi katika zama ambazo watu wanashambuliana, huyu kasema hili, huyu kasema lile, na mashambulizi yenyewe hayabaki katika mwelekeo wa dini na elimu, yanakwenda kugusa mpaka shakhsia za watu, utu wa watu, tabia za watu, mambo ya ndani ya watu. Leo mtu anamkosoa mwenzake baada ya kumkosoa kwenye kipengele cha elimu, anamkosoa kwenye historia, kwamba fulani tunamjua, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya vile, aliwahi ingia hapa, aliwahi kamatwa pale. Haya yote ya nini? Huu ni ulimi mchafu ambao Muislamu hatakiwi kuwa na huo ulimi mchafu. Tuzitumie ndimi zetu matumizi mazuri kwa kuyafanya au kuyasema yale ambayo yanapendwa na kuridhiwa na Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu katika iman, hakika mlango wa tabia ni mlango mpana, lakini mwisho wa siku tunapozungumzia tabia njema ni kila ambalo limeelekezwa na sheria ulifanye katika tabia njema na maadili mema kwa ujumla wake, na kila ambalo limekatazwa kwamba hili si katika tabia njema, unatakiwa ukanyike nalo, ukatazike nalo, uepukane nalo. Tujipambe na tabia njema na tutambue kwamba kujipamba na tabia njema ni sehemu katika kuitangaza na kuipeleka mbele dini ya Allah Azza wa Jalla. Na watu wanaathirika zaidi na tabia zetu mara nyingine kuliko maneno yetu. Jinsi unavyoamiliana na watu na jinsi ulivyo kwa ujumla. Hivi unajua watu wanakujua kuliko unavyojijua, na watu wana tathmini nzuri sana kuhusiana na wewe. Kama ni mwema watajua fulani mashallah ni mwema, kama ni muovu pia wanakuona. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Uwe na tabia utakavyokuwa, hata ukidhani watu hawaijui, unajificha, watu wataijua tu. Kwa hiyo ukiwa na tabia njema, hakika unakuwa ni balozi mwema wa Uislamu. Maana jinsi wanavyokuhukumu watu hawakuhukumu wewe kama wewe, wanaohukumu Uislamu kwamba hivyo ulivyo ndivyo Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo unapoamiliana na watu, kuwa balozi mzuri kwenye tabia, ili watu wauhukumu Uislamu hukumu nzuri kupitia miamala yako wewe na wao. Tunaamini hiyo itakuwa ni sababu nzuri ya kuwalingania watu katika Uislamu. Tunamalizia na maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alipowaambia watu, kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, walinganieni watu katika dini ya Allah ili hali mko kimya, mmenyamaza, fanyeni dawa kimya kimya. Watu wakastaajabu, wa kaifa dhalika ya amira almu'minin, inawezekanaje? Tumezoea dawa unasema kama hivi, unazungumza kama hivi, tunawezaje kuwalingania watu tukiwa kimya? Faqala radiyallahu ta'ala anhu, bi akhlaqikum, kwa tabia zenu. Acheni tabia zenu zizungumze, lakini ziwe ni tabia nzuri ambazo zikizungumza zitazungumza mazuri ya Uislamu na itakuwa ni sababu ya kuwalingania watu katika Uislamu. Tuwe na tahadhari sana tunapoamiliana sisi kwa sisi, lakini hasa tunapoamiliana na wale wasiokuwa miongoni mwetu. Wajifunze kwetu mambo mazuri, wachukue kwetu tabia nzuri, ili wakawaeleze na wengine, iwe ni sababu ya wengine kuslimu. Yule bwana alomtia roba Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kupewa kile alichokuwa anataka, alifurahi kweli kweli. Anarudi kwa watu wake, ananadi kwa sauti ya juu, anawaambia ayuha nas aslimu, jamani ye silimuni. Yuko na kundi lake la mbuzi amepewa na Muhammad alayhi salatu wasalam. Ayuha nasu aslimu, jamani silimuni, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, kwa sababu Muhammad akikupa hafikirii ufakiri, yani haogopi kwamba yeye ataishiwa, anakupa mpaka unamhurumia. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni tabia aliyokuwa nayo na iliwafanya watu waslimu, na hii ni sawa.
Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutoa, lakini alikuwa anapenda kuwapa watu wa kheri, wale ambao dhahiri yao ni kheri. Sasa palikuwa na watu ambao si wa kheri, lakini wanajitengenezea muonekano wa kheri ili waweze kumpiga Abdullah ibn Umar. Wapambe wakamwambia Abdullah, yeye kuna watu hapa wala sio watu, lakini wakija kwako wanajifanya wastaarabu, wapenda kheri, wacha Mungu, ili uwasaidie. Abdullah ibn Umar akasema, man khada'na lillahi in khada'na lahu, atakayetuhadaa kwa nembo ya dini na sisi tunahadaika. Mmeelewa haya maneno? Yani atakayekuja akidhihirisha kwamba yeye ni mtu wa kheri, sisi tunamchukulia hivyo hivyo hata kama muongo. Kwa nini? Kwa sababu ataanza na kujidhihirisha kuwa ni wa kheri wa kheri, mwisho wa siku kheri itamzoea, atakuwa tayari ameshaingia katika kheri. Kwa hiyo naye pia alikuwa anatumia pesa yake kama sehemu ya da'wa, kuwalingania watu kwa kuwasaidia. Huu ni mlango mmoja, lakini kila kiitwacho tabia njema tunatakiwa tujipambe nacho na tuamini kwamba ni sehemu kubwa ya kuwalingania watu katika Uislamu. Alhamdulillah, wasiokuwa Waislamu ni mashahidi wazuri kwamba Waislamu ni wastaarabu, Waislamu wana tabia njema, Waislamu sijui wasafi, Waislamu nadhifu, Waislamu wana nidhamu, Waislamu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tuendelee kuyadumisha haya, na tunaamini wallah kuna watu wanaathirika na wanaendelea kuslimu kwa sababu tu ya tabia nzuri tulizo nazo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.